Grace and favor that the Lord has given to us today. We praise him and we honor him. I take this time to welcome you to our evening service, and I believe the Lord will bless you and the Lord will keep you in Jesus' name. Nataka tuombe ili tunapoanza kwa jina la Yesu Kristo. Mtakatifu Mungu wetu, wewe uishie juu sana, wewe uliye mtakatifu, tunakuabudu, tunakuheshimu, tunalitukuza jina lako na tunasema wewe ni Mungu na hakuna mwingine, jina lako litukuke. Asante Bwana, ni kwa sababu ya neema ambayo umeiweka juu yetu jioni ya leo, ili ya kwamba tukaweze kukusikiliza, tukaweze kusikia neno lako, tukaweze kusikia mapenzi yako usiku wa leo. Bwana, ninakuuliza kwa unyenyekevu ya kwamba Bwana ukanene pamoja na roho zetu, ukatusaidie Bwana kuelewa neno lako, na Roho wako Mtakatifu akatuhudumie katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu utatusaidia. Asante Bwana, ni kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Yoyote atakayesikia sauti hii Bwana, utamwezesha Bwana kulielewa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, ni kwa sababu kila mtazamaji na msikilizaji anayetusikia usiku wa leo, Bwana utamhudumia kwa njia spesheli na njia ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Jina lako litukuke na jina lako liinuliwe, Mwokozi. Bwana, tunasema ni asante, ni kwa sababu utakuwa pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu tumeomba pia na kuamini, na mtu aseme amen. Hallelujah.
Amen.
Nataka niwakaribishe usiku wa leo katika ibada ya usiku wa leo ambayo tunayo, na naamini ya kwamba itakuwa ya baraka na itakuwa nzuri katika maisha yetu, na naamini ya kwamba Bwana atatusaidia. Praise the name of the Lord. So may the Lord bless you as we go on. Na najua kwamba Bwana atakubariki usiku wa leo. Amen. Karibu sana.
Happy birthday.
Amen. Hallelujah.
Leo ni siku kubwa, ni siku kubwa kwako, ambao ni siku ambao tunakumbuka siku ambayo ulizaliwa.
Amen.
Kwa hivyo tunaomba ukaweze kutukatia hii keki na ili tukaweze kusherehekea kwa pamoja.
Amen. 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 Sasa nyinyi mtaimba happy birthday mimi ninapoendelea. Haya.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sammy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sammy. Happy birthday to you.
Amen. Ninasherehekea siku yangu ya kuzaliwa na naamini ya kwamba siku hii ina maana kubwa kwangu kwa sababu the Lord has given me a new day and he has given me a new chance ili ya kwamba nikaweza kucelebrate. Amen.
Amen.
Huyu ni mke wangu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu kunipa mke na mke wa baraka, na tutashiriki pamoja katika birthday yangu ninaposherehekea siku yangu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hii keki ni tamu, hii keki ni mzuri, hii keki ni ya kuonyesha upendo wangu kwako, na ninajua ya kwamba upendo huu utadumu.
Amen.
Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa baraka sana katika maisha yangu, na ninafurahia baraka hii siku ya leo.
Amen. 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 Wow. Makofi. Thank you very much. Mke wangu ninakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nami, umesimama pamoja nami. Nami nakupa keki hii siku yangu ya kuzaliwa, nikiwa kama ishara ya kukupenda na kukuonyesha kwamba nakupenda. May the Lord bless you as you take.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Niko na Mungu ametubariki na watoto watatu ambao nitawakaribisha hapa. Nina first born wangu anaitwa Shiro, nitampa hii keki ili ya kwamba aka celebrate birthday yangu. Shiro,
Amen.
na usalamie watazamaji hivyo. Amen. God bless you. Niko na second born wangu anaitwa Steve. Steven, God bless you. Na usalamie watazamaji hivi upande ile. Yes. Asante. Niko na third born wangu anaitwa Peter. Amen. The Lord bless you, Peter.
Amen.
Amen. Salamia watazamaji. Amen. Niko na marafiki wangu, huyu anaitwa Shiko. Shiko.
Keki ya Baba Shiro.
Asante. Niko na kijana anaitwa Mwangi. Huyu ni kijana ya neiba yangu. God bless you. Haya, niko na marafiki wetu. Huyu ni mke wa ndugu yangu Mama Stevo. As we celebrate together, we love you people. God bless you. Niko na Baba Mwangi hapa, neiba yangu. Karibu sana mzee kwa hii birthday yetu. God bless you. Ako na mke wake pia, ako hapa akuja ume keki. Amen. God bless you, Mama Mwangi.
Amen. Amen.
Niko na ndugu yetu anaitwa Chao, brother ya Baba Mwangi, karibu. Karibu sana kijana. God bless you.
Wow, wow.
Amen. Niko na ndugu yangu ambaye amenifuata kwa mgongo anaitwa Joshua.
Wow, happy birthday, Pastor Sammy.
Karibu. Thank you. God bless you. Amen. So nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo birthday. Si tuimbe wimbo ya birthday mara moja.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sammy. Happy birthday to you.
Amen.
Happy birthday, dear Sammy.
Yeah.
Happy birthday, dear Sammy. Happy birthday, dear Sammy. Happy birthday, dear Sammy. Happy birthday to you.
To me, to
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sammy.
me.
May you have many, many more.
Yeah.
May you have many, many more. Many, many more.
Oh,
May you have many, many more. Happy birthday to you.
to me, to me.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Sammy.
Amen, amen. May the Lord bless you kwa kukubali kukuja kucelebrate pamoja nami hii birthday, na naamini ya kwamba Bwana atawabariki pia. Amen. Hallelujah. Usiku wa leo nataka ni tushiriki neno la Bwana, na naamini ya kwamba Bwana atatusaidia na Bwana atatuwezesha kulielewa neno lake, na naamini ya kwamba the word of the Lord is life, is alive to us. The word of God is life, na naamini ya kwamba Bwana atatusaidia. Usiku wa leo nataka niongee about the spirit or the power that is behind the birthdays. Hallelujah. Na najua kwamba Bwana atatusaidia tunaposoma neno la Bwana. Na nilikuwa nikichambua Biblia na kutafuta birthday ambazo zimefanyika katika Biblia, na nikapata ni birthday ambazo ni chache sana ambazo zimeweza kufanyika katika ambazo ziliweza kurekodiwa katika Bible. Na nikaanza kutafakari na kuangalia jinsi hizo birthday ambazo ziko katika Biblia ni jambo gani zimefanya, ni mambo gani imefanya ili ya kwamba ikawe na matokeo fulani.
And I came to realize that kwamba birthday si jambo tu la kawaida, si jambo tu ambalo hufanyika, but it has a power behind it. And I have come to discover that many destiny are destroyed in time of birthdays. Hatima nyingi na destiny nyingi zingine zinafungwa, zingine zinaondolewa, zingine zinamalizwa wakati wa birthday. So I came to a conclusion that there is a spirit that is behind birthday. There is a power that is behind a birthday. The way people meet, wakati watu wanapatana na wanashiriki katika agano moja ama katika maagano mamoja na kusikilizana katika jambo moja, it become a force. And hiyo force ndio hufanya jambo fulani kufanyika, ndio hufanya jambo fulani kufuatiliwa na kutendeka. Praise the name of the Lord. Na wakati mwingi tunapoishi, wakati mwingi tunapoendelea, tunajipata ya kwamba tunaingia katika hali ambayo hatuwezi kutoka ndani yake. Not because tulijua, but tuliingia katika hali ambayo tunaweza kosa kujitoa when we engage ourselves katika hali ya ushirika. Na wakati tunapoendelea katika ulimwengu, mambo yanaenda yakibadilika, hali inaenda ikibadilika, watoto wanaerevuka zaidi na wazazi nao wanaendelea kuwa wanakosa katika maisha ya watoto wao, wanakosa katika maisha ya kulea watoto wao. So they leave their children, na watoto wao nao wanaenda wanajipata ya kwamba wamefika mahali they have the liberty, wako na uhuru wa kutenda lolote. So they find themselves in the birthday parties. Na katika hali hiyo wanapojipata on those parties, wanapata ya kwamba wamecelebrate, wamefurahia, but wengi wao wanapotoka katika birthday hizo, their destiny maybe is influenced in one way or another. Maybe katika maagano ambayo wamewekeana, labda katika chakula ambacho wamekikula. And we find ya kwamba wakati mwingi mtoto anapokuwa, unapata ya kwamba kuna hali ambayo inamsumbua, kuna kitu ambacho kinamsukuma, na unapata maisha yake yanachukua mkondo mwingine ambao wewe mzazi haukutarajia, na unaanza kujiuliza maswali, mambo haya yalianza wapi na mambo haya yalitukia lini? Praise the name of the Lord. Na ukichunguza utapata ya kwamba ni katika mambo ambayo watoto walijiingiza ndani, on those birthday parties ambazo watoto huenda, it have influenced their life. Hallelujah. I want us to read the word of God. Nataka nisome neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 14 na kuanzia mstari wa 5 nikiteremka chini, na najua kwamba Bwana atatubariki kupitia kwa neno lake. Neno la Bwana linasema mstari wa 5, Herod wanted to kill John, but he was afraid of the people because they considered him a prophet. On Herod's birthday, the daughter of Herodias danced for them and pleased the Herod so much that he promised with an oath to give whatsoever he asked. Prompted by her mother, she said, "Give me here on a platter the head of John the Baptist." The king was distressed because of his oath, and he dinner guest. He ordered that his request to be granted, and had John beheaded in a prison. His head was brought in a platter and given to the girl who carried it to her mother. Praise the name of the Lord. Neno la Bwana linasema usiku wa leo ya kwamba Yohana Mbatizaji alimkemea Herode kwa sababu ya tabia zake. Naye Herode akamshika Yohana Mbatizaji na akamweka gerezani. And the Bible says very clearly that he planned to kill John the Baptist. Alipanga kumuua Yohana Mbatizaji. Lakini Biblia inasema ya kwamba aliogopa sana na akajua ya kwamba watu wanaweza kumgeuka, watu wanaweza kumpiga, watu wanaweza kuandamana, kwa sababu they regarded John the Baptist to be a prophet. Walijua ya kwamba alikuwa ni nabii. Walijua ya kwamba Herode alijua ya kwamba Yohana alitumwa na Mungu. Na tukiangalia maisha ya Yohana Mbatizaji, Biblia inasema ya kwamba alikuja kama sauti ya mtu aliye nyikani. Na Biblia inasema ya kwamba akatangaza neno na watu wengi walienda kwake wakibatizwa. Kwa hivyo watu walijua ya kwamba Yohana ni nabii. Praise the name of the Lord. Na hata wakati mwingine watu na walienda kumuuliza na walitumwa, hata Herode mwenyewe alitumana na Mafarisayo wakataka kujua yeye ni nani, wakaenda kumuuliza, wewe ni Masihi? Lakini Yohana Mbatizaji akawaambia, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani inasema ya kwamba tengenezeni mapito, kwa sababu Kristo anakuja nyuma. Na anasema anayekuja nyuma atawabatiza kwa maji na moto na katika Roho Mtakatifu. Kwa hivyo watu walimheshimu Yohana Mbatizaji, watu walimjua kama nabii, sauti iliyokuja nao. Herode alipokuwa amechukua usukani na kumshika Yohana Mbatizaji akamweka gerezani, lakini katika mawazo yake alitaka kumuua. Praise the name of the Lord. Lakini hakuweza kumuua kwa sababu alijua kutakuwa na rasha, alijua kutakuwa na mambo mabaya, watu wataanza kuandamana. Kwa hivyo akamweka tu gerezani. But see, wakati alipokuwa ana celebrate birthday yake, the Bible says ya kwamba akawaita majemedari na wageni wengi ili wakawe mahali pale kucelebrate birthday yake. Na walipokuwa katika birthday yake, Biblia inasema msichana wake akakimbia na akadance mbele yao, wakafurahi, wakasherekea, wakawa na moyo wa kucelebrate. Lakini Biblia inasema ya kwamba na Herode akafanya an oath, akaweka akamwahidi katika oath. Praise the name of the Lord. Msichana wake anamwambia niagize chochote unachotaka, hata kama ni ufalme wangu nusu nitakupa. Na the Bible says ya kwamba msichana akaondoka akaenda kwa mama yake, na mama yake naye akamshauri akamwambia, kile utachoitisha, itisha kichwa cha Yohana Mbatizaji katika sahani. And the Bible says ya kwamba aliporudi akamwambia mfalme Herode ya kwamba ninataka kichwa cha Yohana Mbatizaji katika sahani. Na kwa sababu alikuwa ameweka an oath, alikuwa ameweka agano pamoja na msichana wake, hangeweza kukataa. Na ndiposa akaagiza ya kwamba Yohana Mbatizaji akakata kichwa akaletwa mahali pale. Praise the name of the Lord. Nilikuwa najiuliza swali, why in the birthday day? Kwa nini siku hiyo ya birthday? Kwa sababu wakati ule mwingine angefanya hivyo, lakini Biblia inasema aliogopa. But wakati wa birthday, Huo ndio wakati aliweza kumumaliza. Why? Because there is a power behind the birthday. Na Biblia inasema ya kwamba hangeweza kukataa, hangeweza kupingana na agizo hilo kwa sababu he put an oath. Praise the name of the Lord. Na nilikuwa nikiangalia hivi nikasema ya kwamba huduma ya Yohana Mbatizaji ilikatizwa wakati wa birthday. Destiny ya Yohana Mbatizaji ilikatizwa in time of birthday. Wakati watu wamefurahi sana, wakati ambapo watu wanaweza fanya chochote, that is the time wakati wa birthday, na ndio wakati destiny ya huyo mtumishi ilikatwa. And I have come to tell you today in Jesus' name that are many times ambapo tuna celebrate birthday, but without knowing our destiny is diverted, our destiny is destroyed, our destiny is stolen. Not every birthday ambayo tunapaswa kuienda, tunapaswa kujua tunaenda birthday, tunaenda kwa nani, ana maagano magani, anafanya birthday kwa nini. Praise the name of the Lord. Ili ya kwamba ikifika ya kwamba kuna maagano yanawekwa katika birthday hiyo, hiyo birthday haikui ikiwa sawa. Praise the name of the Lord. So ninaangalia watu watatu hapa. Ninaangalia kuna msichana ambaye ameitisha kichwa cha Yohana, kuna Herode na kuna Yohana Mbatizaji. Praise the name of the Lord. It is only on the birthday day mambo hayo yote yametendeka. Kuanzia hapo hatujasikia historia ya huyu msichana. Why? Kwa sababu maybe destiny yake imefungwa. Destiny yake ilifungwa kwa sababu ya kitendo hicho. Na tunaona ya kwamba Herode naye maisha yake yanabadilika, anakuwa ni mtu ambaye anaenda akifanya mambo ambayo hayamfurahishi Mungu. Praise the name of the Lord. So we need to be very careful. Wakati tuna celebrate birthday, tuna celebrate birthday na tunajua ya kwamba maybe hiyo birthday it will influence our destiny in Jesus' name. Ninaangalia mfano wa Kristo Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu alizaliwa, wale mamajusi, Biblia inasema ya kwamba nyota iliwatokea, na kwa sababu walikuwa na ujuzi wa kusoma nyota, wakajua ya kwamba Mwokozi amezaliwa, wakajua kuna Kristo amezaliwa, na wakapanga safari ya kuenda kumwabudu, wakapanga safari ya kuenda na kumuona mtoto. Biblia inasema walipokuwa wanaenda wakapita katika nyumba ya mfalme, lakini wakajiuliza swali, kwani mfalme anaweza zaliwa wapi kama si hapa? Na wakafanya kuingia kwa nyumba ya Herode. Na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa mahali pale, Herode akaanza kuuliza mambo wale watu wale wakiwa na ujuzi ya kuwa Kristo atazaliwa lini, na alipogundua ya kwamba ni wakati wa Kristo kuzaliwa, akaanza kupanga kumumaliza. Praise the name of the Lord. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu the first birthday ya Kristo, wale mamajusi walipofika mahali pale, they went and worshipped Christ. Walienda na wakaabudu Kristo, walienda wakatoa vitu vya dhamana, wakafanya ibada. Hallelujah. Wacha nikwambie, hii birthday ambayo haina ibada ya kweli siyo ya Kristo. Hallelujah. Ibada iliyo ya kweli ni wakati tunamjua na tunamtukuza Mungu, tunamheshimu Mungu, tunatoa dhabihu zetu kwa Mungu, tukijua ya kwamba hiyo ndiyo birthday ambayo inapelekana na uungu. Praise the name of the Lord. So many destiny zinaharibika.
Tunaachilia watoto wetu kuenenda kwa mabirthday na hatujui birthday hizo zimebeba nini. Unapata mtoto alikuwa mzuri, maisha yake yamekuwa mazuri, lakini over sudden amechange kwa sababu maybe kuna mambo yametendeka katika hizo birthday. Kuna chakula zimetolewa miungu, kuna mambo na maagano yanawekwa wakati watoto hawa wanajifungia katika manyumba. We have to be very careful na hizi birthday ambazo zinakuja, because it is godly kukuwa na watoto ambao wanakuwa kwa njia ya uungu. I praise the name of the Lord. Ninashukuru Mungu kwa sababu tutakapojua mambo haya hatutaachilia watoto wetu, hatutaachilia watu wetu ili wakaingia katika mtego wa kumalizwa and their destiny inakuwa diverted. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba ila wakati Herode aliitisha kichwa cha Yohana, na alipopelekewa, nilikuwa najiuliza swali, ni faida gani huyu msichana alipata? So Yohana amekatwa kichwa, ni faida gani huyu msichana? No, nikakuja kugundua ya kwamba huyu mtoto ama huyu msichana, he had a very high chances of making his destiny. Bwana asifiwe. Alikuwa na nafasi nzuri ya kutengeneza destiny yake. Biblia inasema ya kwamba mfalme, he vowed that anaweza kumpa hata ufalme nusu. So he had a very great chance ya kutengeneza maisha yake ya baadaye, ya kutengeneza destiny yake ya baadaye. But he opted to follow the advice of his mother, ya kwamba wakamalize mtu ambaye ni mcha Mungu wa Mungu. Kwa hivyo ninaona ya kwamba birthday hiyo iliyotengenezwa ilitengenezwa katika madhabahu yaliyokuwa mabaya, yaliyokuwa maovu, yaliyokuwa ya kishetani. How can you kill somebody in your birthday? Hallelujah. Hebu acha nikuambie katika jina la Yesu. Unaweza kuwa si ati ni kisu inachukuliwa mtu anachinjwa, but unaweza kuwa kuna mambo unayafanya ambayo yanaharibu, ambayo yanafanya ya kwamba destiny ya watoto wako, destiny ya watu wenyu inakuwa shattered. Praise the name of the Lord. It is my prayer today in Jesus' name that we will mind about how our children, we will mind about how our people are moving, and vile wanavyoenenda, vile wanavyofanya, ili ya kwamba they guard their destiny. Praise the name of the Lord. Unapata mtoto alikuwa mzuri shule, masomo alikuwa anayashika vizuri, lakini over a sudden unapata ya kwamba huyo mtoto hawezi kabisa kukua akifuata shule tena. Unapata wakati mwingi anaenda anafanya mambo mengi, anafanya hali ambayo inafanya wazazi wanakosa usingizi. Kwa sababu gani? His destiny is diverted. His destiny imeharibika. Na iliharibika wapi? In time of birthdays. Praise the name of the Lord. Let us pray together in Jesus' name. Kwa sababu it is our time to discover the schemes of the enemy. Shetani hana haja na watu wakubwa sana. He is going after the children. Anaiba roho zao, anajaza roho zao na ubaya. So mtoto anapokuwa anaziacha njia za Mungu, all of a sudden unapata mtoto ameharibika, mtoto amegeuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu alienda katika maagano pasipo yeye kujua, alishirikiana na mashetani pasipo yeye kujua. Brothers and sisters, let us mind of how our children are. Wacha tufikiri jinsi vile watoto wetu wanaenda. As we celebrate, sijasema to celebrate, but let us do it on the right thing. Vile Yesu alienda na wakaenenda wakafanya ibada. Wacha birthday zetu ziwe ni ibada mbele za Mungu. Wacha birthday zetu zikakue zinampendeza Mungu. Wacha birthday zetu ziwe zinafuatana na maagizo na sheria za neno la Mungu.
Praise the name of the Lord. Na tukifanya mambo hayo, mahali itabadilika, maisha ya watoto wetu itabadilika na kazi itakuwa nzuri. Praise the name of the Lord. Tafakari juu ya maisha ya mtoto wako na umuombee kwa jina la Yesu. We want to break every chains of the enemy, every traps ambazo shetani ameweka, everything that the enemy have put like a trap, ikawatushike, ikakupitia kwa watoto wetu, kupitia kwa generation ya watoto wetu. We want to cast it down in Jesus' name because God is faithful. Bwana, tunakushukuru usiku wa leo. Asante Bwana, ni kwa sababu umetukumbusha na kutuonesha ya kwamba many destinies zinaharibika wakati tunakuwa kwa sherehe, wakati tumefurahi, wakati ambapo hatutarajii kuna jambo linaweza tendeka, na shetani anaingia na kuharibu destiny zetu. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba shetani hana nafasi na ya kwamba hatatuweza katika jina la Yesu. Ninaombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu siku wa leo ya kwamba Bwana utatubariki, Bwana utatushikilia, Bwana utatuinua katika kiwango kingine. Asante Bwana, ni kwa sababu katika miaka yetu tunapo celebrate birthday, birthday zetu zitakuwa ni za kukushukuru, birthday zetu zitakuwa ni ibada mbele zako katika jina la Yesu. Jina lako litukuke na jina lako liinuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia na kuamini. Amen. Kama haujaokoka, rudia maneno haya nyuma yangu ili nikakuongoze katika sala ya toba. Rudia, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako, ukanisamehe dhambi na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima, na kuanzia leo nimeokoka na nitakupenda na nitakufuata katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Kama umeomba ombi hilo, umeokoka usiku wa leo, tafuta kanisa ambalo litakulea kiroho. Fuata neno la Mungu, soma neno la Mungu na uwe mtu wa maombi, na ukifanya hivyo Bwana atakubariki na utaona uzima wa milele. May the Lord bless you. Mtazamaji wangu, ninakushukuru ni kwa sababu ya kukuwa nami katika nafasi hiyo ya kulisikiliza neno la Mungu. Ninaomba Mungu akakupe ufunuo na Mungu akakupe ufunuo juu ya watoto wako na juu ya watu wenu, ili ya kwamba hatima yao isije ikaondolewa katika mikono yao, katika jina la Yesu. May the Lord bless you, may the Lord keep you. Ninaitwa Sammy Njuguna Wamuti, na Bwana wa amani awabariki, na Bwana wa uzima akawabariki. May the Lord bless you. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. May the Lord bless you. May the Lord keep you surely. Mercy, grace and mercy shall follow us all the days of our life, and we shall live in the house of the Lord forever and ever.
Goodness
Amen. Shalom, shalom. Have a blessed night. May the Lord keep you in Jesus' name.
Amen.
Amen. Thank you, Jesus.